Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good. Thank you so much for tuning in guys. Nawapenda sana tena zaidi. Hiyo nayo sitawahi waficha ama ati nikose kuambia ama nichoke kuambia. I love you so much. Nawapenda sana tena zaidi. And so guys, kuna hapa kitu yenye imenishtua na si kunishtua tu mpaka nikashikwa na huruma, nikahurumia hawa watu sababu ikiwa imefika mahali kwa watu wanashika panya, Binadamu ama mtu mwenye akona kwake anaweza fika kwake akule vizuri na akunywe, lakini ako kwa msitu anakimbizana na panya, anaona panya inapita, anaona hii ni chakula. That is Senior Dave and Charles. And so that you may know that God you ana protect watu. Kama hiyo panya ungeishika ukiwa kwako kwa nyumba ukule, labda ungegonjeka, labda ungeumwa na tumbo. Lakini hawa watu wako too strong. Unasikia wakisema walishika panya wakakula. Saizi ndio hao tunaona wanapata matunda ya msitu wanakula, even they don't mind ni matunda ya aina gani. Na hivyo ndivyo Mungu anawapigania. So guys, hawa watu wanahitaji a very big support. Mostly support ya maji na chakula ndio wanahitaji sana, sababu kuna kwenye wataenda wakose hiyo panya, kuna kwenye wataenda wakose uto tumatunda, watafanya nini? Huyo ni mtu ambaye amejitolea sababu ya maisha ya mtu mwingine. Guys, it is so emotional. Yani vitu zingine zina make tu unasikia kama unaweza lia, vitu zingine unajiuliza why is this happening in Kenya? But I like the courage with the Charles, sababu Charles kulingana venye anaonekana, Charles anaonekana ni mtu mwenye amefanya mission kadhaa na mission very tough. Sababu Charles ako still strong. Isipokuwa ni venye unamwangalia kwa uso yake unaona huyo mtu ni kujipea tu, ni kujitia tu, anajitia nguvu. Lakini anaonekana ni kama wale watu unasikianga wanaendanga, wale mapolisi unasikianga wanaendanga in these tough missions. Wale askari unasikianga wameenda Haiti, wameenda kwenye watu wanauawa every now and then. That is what is happening right now. Ukiangalia unaona kabisa kabisa hadi kuongea wa watu wanajiforce wakipigania maisha ya binadamu. Na naona wengine hapo kwa mtandao, the only prayer yenye unaweza ombea Charles ni kufutwa kazi. Guys, hata kama even though we are making content, hata kama we are content creators, tafadhali tuacheni kuombea wa watu mabaya. Hii hata sio ile time ya kufikiria huyo mtu mabaya. Sasa hii ni throughout you have a positive mind about these people. Tunaombea Charles akitoka pale akuwe bado ako kazi. Ile shetani yenye inaweza simama katikati ya Charles kufutwa kazi isipatikane. Although tunajua huwa wanafutwa na wanarudi wanarudishwa, sababu mtu mwenye amepitia kwa Senior Dave ni mbarikiwa. I think they go and touch that anointing of Senior Dave. Sababu Senior Dave ni wa Mungu guys. Senior Dave hakuangi peke yake. Senior Dave is chosen by God to fight for the human being life. Amechaguliwa kupigania mwananchi. Today guys, when I was sitting down somewhere, I was thinking, kwani hakuwezi tu kuja hivyo kimiujiza ukute tu Senior Dave ameambiwa atapewa security yake na hata apewe bunduki. Mi guys naweza furahia Senior Dave akiwa na bunduki yake. I can be very much happy. Although now Senior Dave akiwa na bunduki yake anaweza kuwa akishoot anybody. Akikasirika na mtu kule kwa msitu anapita na yeye. Huyo hana second thought. Anamaliza wote. Okay guys, another thing. Senior Dave, tunakupenda.
Lakini kuna vitu Charles anajaribu kuficha, lakini unazifichua. Ajaribu kuficha sababu ya sisi wenye tuna watch, anajaribu kuficha sababu ya government, sababu ya kazi yake. That is a way of securing his job. So wakati mumefanyia gaidi kitu kule, acha kukisema kwa kamera. Like now venye unasema ile mili tutaipeleka wapi? Ama umalize huyu mmoja pia. Hiyo inaonyeshana, na unaona ukimwambia hivyo anajifanya hata asikii. So Senior Dave, hiyo ni kitu moja unafaa usome. Don't disclose chenye umefanya, chenye mmefanya huko kwa hiyo msitu usiseme. Usijaribu hadi kukitamka kwa kamera. Kinyamazie tu na ukimeze. Acha sisi tuone wale magaidi mnapita pita na wao huku, wale ambao mna interrogate na kupiga makofi huko na mangumi, lakini yale mengine yote yanyamazie. Just to secure the job of Charles. Sababu I don't think they are allowed to do that in such kind of a mission. Zile mission unasikianga wako allowed kurusha hizo mabunduki ni wakati wameenda in those tough, tough areas kwenye throughout kule ni vita. So some secret, please, kindly don't disclose in these cameras. Just secure the job of Charles. So tungependa sana akitoka hapo arudi kazi. Mnafanya kazi mzuri sana, mnapigania maisha ya mwananchi yenye inapendeza kila mtu, but keep the secret. Sisi chenye tu tunawaombea ni that security from God, because we know that Chambe watapatikana. Na yule Mungu mwenye anatembea na nyinyi, tunaomba pia awalinde. Yule Mungu mwenye aliweza kutengenezea Hagai kisima wakati alikuwa in a desert, kwenye hakukuwa hata na ati anaweza fikiria anaweza pata maji. The same God, we believe that hata mkiwa huko, hiyo kiu yenye mnasikia, Mungu hata huko mnaweza pata mvua na mkute mmechota maji mmekunywa. God, Ngai ũrĩa watuthũrĩire Hagai gĩthima werũ-inĩ aromũtuthũrĩra kĩanyu. Yule Mungu ambaye alitumania Elijah chakula kupitia ndege, atumane yenu. Because kwenye mko place, yani not unless mpatane na Sodom hapo. Kwa desert hakuna kitu ingine huwa inamea huko. So we believe the God of Haggai, the God of Elijah, ako pamoja na nyinyi. Kule mtanyeshewa, mtakunywa maji na hamtagonjeka hadi homa sababu ati mmenyeshewa. That is a prayer we can pray for you, sababu mmekatalia kule na tunawaelewa. That is the only prayer we can pray for you. Mungu azidi kuwaficha, Mungu azidi kuwapigania, chochote mnahitaji. Mungu ajue mbinu ya kutumia ndio mkipate mkiwa huko. Sababu yo, this mission is very tough. We appreciate you, Charles. You are doing a very good work. Hata ile shetani ya mwanamke ikifika pale ikiongea venye inaongea, Mungu bado anawaona. That is the only way we can help you, only through prayers. Sababu sisi hatutaweza kufika pale. Tunawaombea kila siku, every day. So guys, tuzidi kuwaombea. My fans, nawapenda sana tena zaidi, and let us meet to the next video. Bye.